Novemba mosi mwaka 2017 kupitia mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, pia kulikuwa na kesi nyingine ya mwigizaji Wema Sepetu, ambapo mahakama hiyo imepokea kielelezo cha hati ya ukamataji mali nyumbani kwa msanii huo ambapo anakabiliwa na kesi ya dawa za kulevya. Uamuzi huo umetolewa na hakimu mkazi mkuu Thomas Simba baada ya wakili wa serikali Elizabeth Mkunde kusema kesi hiyo imeitishwa kwa ajili ya kutolewa uamuzi. Katika uamuzi wake, hakimu Simba amesema amepitia hoja zote za upande wa mashtaka na utetezi kuhusu hoja za kupokelewa ama kutopokelewa kielelezo hicho, ambapo ameona akipokee. Hakimu Simba amesema sababu za kupokea kielelezo hicho ni kwamba Wema hakufanyiwa upekuzi kwenye maungo ya mwili wake bali ni nyumba yake, hivyo haina tatizo kama alipekuliwa na askari wa kiume. Baada ya kueleza hayo, hakimu Simba alihairisha kesi hiyo hadi Novemba 16 mwaka 2017. Mbali ya Wema katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni Angelina Msigwa na Matrida Abasi, ambapo wanakabiliwa na mashtaka mawili ya kukutwa na kiwango kidogo cha dawa za kulevya na kutumia dawa za kulevya. Hizi ni story kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo, lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV, pia katika website yetu ya millardayo.com. Mimi ni Alice Tupa.